Blue corner ambaye anasubiriwa hivi sasa, pambano la round 4.
Haya, Fadhili Chamile na Frank Chiku Likupepulile. Likupepulile. Na sijui ina maana gani hii kwa Kipogoro.
Judge namba 2 Ramazan Jifasto na judge namba 3 Rajab Muhamila.
Likupepulile. Uzito wa light, raundi 4, pambano pia la utangulizi kuelekea katika pambano kubwa la Charles Chilala na Daudi Kanuti. Hapo anapewa sheria zile za namna gani anatakiwa kubehave ama kujilinda wakiwa katika ulingo huu wa moto, kwa sababu ngumi ni mchezo ambao una sheria zake kama ambavyo ilivyo sheria zingine. Fadhili Chamile ni huyo mwenye bukta ya rangi ya blue, wakati Frank Likupepulile huyo mwenye bukta ya rangi nyeusi akiwa upande wa blue corner na Fadhili akiwa red corner. Round number 1 it's begun, imeanza. Watoto wa Dar es Salaam ni wazuri sana kwenye michezo hii ya ngumi. Unaweza kumuona kijana mdogo lakini moto wake ni mkubwa. Wacha tuone. Mic down. Huenda ili pia likawa ni moja ya mapambano mazuri kwa sababu wanaonekana wote wakicheza kwa disiplini, kwa maana ya nidhamu.
Labda ni mwanzo tu, labda ni mwanzo tu. Nasikia mashabiki huko wanasema wa Morogoro sio wateke. Sasa ngoja tuone kwamba Mlima Mchere huyu na mwenzetu kutoka Dar ni yupi ambaye ataibuka kidedea. Lakini pambano limeanza vizuri na wote wanaviziana kama ambavyo unaweza kuona.
Haya, mambo yameanza kwa uzuri. Left ile imekaa katika uso wa Likupepulile flank. Right left tena. Left right. Fantastic sana kutoka kwa Fadhili Chamile. Left right. Raundi haijaanza uzuri kwa Frank Likupepulile. Fadhili analeta madaa, aweki guard. Pambano limeonekana kuwa zuri raundi ya kwanza ikiwa anakwenda mwishoni mwishoni, lakini Frank Likupepulile alionekana kuwa katika wakati mgumu, kionekana kidogo kupokea pokea na kushambuliwa, akimwacha Fadhili Chamile akiscore. Mwisho wa raundi nambari 1 tumeona pambano la namna gani, Nicholas?
Wameanza kwa kuviziana, wameanza kwa tahadhari kubwa. Ngoja tuone pambano hili kwa raundi ya pili litaendaje, lakini kwa raundi hii ya mwanzo wametupiana ngumi kwa awamu kwa awamu, lakini pia kwa kuviziana. Ila kwa utabiri wangu pia hatuwezi kufika raundi ya 4, hatuwezi kwa namna ninavyoona.
Kwa namna ninavyoona hapa raundi ya 4 hatuwezi kufika. Dhani ngoja tuone sasa raundi ya pili hii ndio inaanza na tusubiri ni nini ambacho kinaenda kufanyika. Na Muisa.
Asante sana Nicholas. Tunakwenda kutazama raundi nambari 2. Raundi tuone raundi itakuwa ni na nini kingine kigeni ama kikubwa tofauti na kile ambacho tumekiona katika raundi nambari 1.
Raundi ya pili imeanza.
Raundi namba 2. Fadhili Chamila Frank Likupepulile. Fantastic. Right, left. Hawa sasa wanacheza ngumi kwa sababu wote wanashambuliana kwa uzuri. Frank Likupepulile ameonekana kuamka Nicholas.
Ni kweli, lakini naona anakosa skills za kukwepa makonde, na vijana wengi hawa kutoka Ifakara wanalikosa sana hilo, wanaacha uso wazi, na ndio maana naona ameanguka, lakini
Fadhili Chamila ameteleza na kuanguka.
naona ameteleza, sio kuanguka kwa maana ameanguka kwa konde, ni bahati mbaya ameteleza. Kwa hiyo ngoja tuendelee kuangalia hapa, lakini pia ulikuwa unaniambia kwamba huyu bwana Likupepulile, jina gumu kweli kweli hili, ni kama ameamka, lakini nadhani wanapeana zamu tu za kupigana. Ngoja tusubiri tuone.
Raundi ya pili, raundi ya moto. Vijana wakirushiana masumbwi kweli kweli. Frank Likupepulile ameamka. What a speed, what a fight. Ili litakwenda mpaka raundi 4 hili kwa namna ambavyo tunashuhudia hapa. Frank ameonekana kuzidiwa kwenye raundi ya pili mwishoni mwishoni. Mwisho wa raundi nambari 2. Burudani ya ngumi inaonekana hapa Nicholas.
Ni kweli tunaona burudani. Tunaona burudani, lakini vijana hawa wanakosa skills ndogo, wanakosa baadhi ya ubunifu. Unajua mchezo wa ngumi una mengi. Mchezo wa ngumi lazima ugadi, lazima ukwepe, lazima ukimbie. Wakati mwingine lazima ujue mwenzio sehemu gani ya kumpiga, sehemu gani ambayo ana udhaifu nayo. Lakini sasa tunaona kwa hawa vijana wa hasa wa Ifakara wanavikosa hivyo vitu, wanaacha nyuso zao wazi kabisa. Lakini pia kuna wakati wanakuwa ni kama wazijui hivi sheria hizi za mchezo huu wa ngumi. Ngoja tuangalie raundi ya tatu ndo inaelekea kuanza.
Mwanzo wa raundi nambari 3, Fadhili Chamila na Frank Likupepulile.
Nje ya ulingo. Raundi ya tatu imeanza.
Raundi namba 3.
Yeah.
Vijana wanapigana kweli.
Fadhili Chamile kapigwa right, kapigwa right, kapigwa left. Double combination ile ilikubali. Single double combination. Anaonekana kama kuishiwa stamina hivi Fadhili Chamile. Raundi ya tatu katika pambano la utangulizi, Fadhili Chamile katika uzito wa super light. Moja pambano bora sana tangu kuanza kwa mapambano haya. Ni pambano pekee ambalo linaonekana huenda likamaliza raundi zote nne, tofauti na mapambano mawili ambayo yamepita.
Sidhani.
Fadhili Chamile anaonekana kuzidiwa, akishambuliwa zaidi yeye. Frank akikaza kidogo anaweza kumaliza kwa KO.
Labda kwa mara ya kwanza ndo tunaweza tukaona kwamba kijana kutoka Ifakara akaibuka na ushindi, lakini ngoja tusubiri tuone. Ngumi zina mengi, moja tu inaweza ikakausha kila kitu hapa.
Naam, sahihi kabisa Nicholas. Zikiwa zimebaki sekunde 30 kabla ya kumalizika kwa raundi hii. Fantastic play. Wakati wowote raundi nambari 3 itakwenda mwisho. Naam, ni mwisho wa raundi nambari 3. Bana, ni moja pambano bora sana Nicholas.
Ni kweli Frank amejitahidi katika raundi hii ya tatu, na kama ambavyo umeweza kuona hata mashabiki wao wenyewe kutoka Ifakara hapa kidogo ni kama wamekuwa na matumaini na Frank. Ngoja tusubiri tuone. Ngumi ni ngumi, ngumi zina mengi. Unaweza ukajua mwenzio amechoka, warakini akakubahatisha yakawa mengine hapa. Kwa hiyo ngoja tusubiri tuone raundi ya nne, na hili ndo pambano.
Salman Kidunda yupo hapa naye pia akishuhudia pambano, akisubiri naye pia kupanda ulingoni. Suleiman Kidunda yupo hapa tangu anza kucheza mapambano ya kulipwa hajawahi kupoteza pambano lolote. Suleiman Kidunda na amekuja kwa ajili ya kushuhudia, wala hana pambano kwa taarifa ambazo niko nazo. Na raundi ya nne na ya mwisho ndio hiyo, wacha tuone ni Frank Likupepulile ama Fadhili Chamile. Fadhili anataka kumaliza sasa. Utofauti ni kwamba Frank anaonekana kuwa na ngumi nzito kuliko Fadhili
Ni kweli, na hili ndo pambano pekee ambalo tumefika raundi ya nne, ni pambano pekee. Hebu ngoja tuone.
tangu kuanza kwa yale mapambano mawili yaliyopita. Frank Chikupepulile anaruhusu kushambuliwa katika dakika hizi za mwisho mwisho, na wala hawajakumbatiana hawa tangu kuanza kwa pambano. Cheza ngumi nzuri kweli kweli, moja ya ngumi nzuri. Wanasema ngumi zinauma, ndio zinauma kweli kweli. Ni moja ya mchezo ambao unaumia wewe na fedha unapata wewe, burudani unapata wengine huko nje. Hawa vijana huenda wakaenda sare kwa namna ambavyo Wanashambuliana zamu kwa zamu. Hata kienda sare kwangu mimi sitoshangaa kabisa. Frank Chikupepulile anaonekana pia ni mvumilivu sana ngumi. Kadhalika pia kwa Fadhili Chamile. Raundi ya 4 Superlight, pambano la utangulizi ambalo punde si punde litakwenda kumalizika hapa, ikibakiwa dakika 1 sekunde 58 sasa. Vijana wanatwangana, Nicholas, wanapigana. Sekunde 35 zimebaki kabla ya kumaliza pambano hili. Na Fadhili Chamile amescore sekunde 14. Mwisho wa raundi namba 4.
Bwana, hili ndo pambano pekee ambalo tumefika raundi 4 zote bila bondia yote kudondoka chini. Lakini mapambano mengine yaliyotangulia kulikuwa na knockout na pia kulikuwa na TKO. Sasa ngoja tusubiri maamuzi ya marefa tuone watasema nini, tuone nini watakachosema kuhusiana na pambano hili. Vijana wamecheza, wamepigana zamu kwa zamu. Ngoja sasa tusubiri tuone maamuzi ya marefa, tuone nini watakachokisema juu ya mpambano huu. Na bondia wanaenda katikati kwa ajili ya kusubiri sasa ni nini ambacho marefali wataongea. Naam, Isa.
Wacha tusikilize majaji wanatoa nini ama wanasema kitu gani, nani ameshinda ama matokeo yanakuwa namna gani. Fadhili Chamile mwenye blue, wakati Frank Chikupepulile akiwa na nyeusi ama black. Matokeo yanatangazwa sasa. Jaji namba 1 39 red corner, 37 blue corner. Nambari 2 Ramazani Jefasto 39 red corner, 37 blue corner. Rajabu Mhamila 40 red corner, 36 blue corner. Mshindi ni kutoka red corner Fadhili Chamile Mdasarama watatu anashinda katika mapambano matatu ambayo yamefanyika.